Na wasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na tuko hapa kwa ajili ya ushirika. Kwa hiyo nitaomba ya kwamba tuweze kusimama. Tutaomba. Mungu wetu, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Baba, tunataka kuja mbele ya kiti chako cha enzi, nasi Bwana tunahimidi jina lako, tunatoa shukurani kwa jina la Yesu Kristo. Tunasema wewe ni Mungu na ni wewe unastahili sifa peke yako. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru sana kwa sababu ya wokovu huu ambao umetukirimia. Tumetoka katika giza na kuingia katika mwanga huu wa milele. Ninaomba ya kwamba utusaidie kuimarika Bwana katika njia hii ya haki, njia hii ya imani. Usaidie kila mmoja wetu aweze kuimarika, akigeuzwa kila siku kufanana na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni kielelezo kwa kila mwaminio. Ninaomba ya kwamba utakase mawazo yetu, utakase mioyo yetu, uondoe hatia zote na hukumu katika maisha yetu, uvike kila mmoja na haki, ili Bwana hata tukiwa mbele yako Bwana tuweze kuwa na ujasiri. Naomba ya kwamba uweze kuwa na usukani na uweze kumiliki kila mmoja wetu, kwa sababu sisi tu mali yako, ulitununua kwa damu yako. Tunajiweka chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu, nikiomba ya kwamba kwa njia ya Roho Mtakatifu Bwana uweze kuleta neno lako siku ya leo kwetu Bwana, na kulihuisha katika maisha ya kila mmoja wetu, ili tuweze kuwa na hii hazina katika vyombo vya udongo. Asante Baba, tunaomba ya kwamba uweze kupokea shukurani na sifa, na tunaomba kwa imani kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Tutafungua waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5, tuweze kusoma mstari mmoja pale. Tutasoma mstari wa 4. Mstari wa 4 unasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Bwana abariki usomaji wa neno. Tuweza keti. Ningetaka kuongea juu ya kuimarisha imani ili kushinda katika kizazi hiki. Na tumeshasoma hayo maandiko, na hayo maandiko tumekwisha kusoma ni msingi wetu asubuhi ya leo, ni msingi wa ujumbe wa asubuhi ya leo. Imani yetu inahitaji kuimarishwa ili tuweze kushinda katika kizazi hiki ambacho ni kizazi cha uovu. Na maisha ya Mkristo, hakuna njia nyingine ya kuishi maisha ya Mkristo isipokuwa kwa imani tu. Hatuwezi kuishi maisha ya Ukristo kwa njia nyingine isipokuwa kwa imani. Hatuwezi kuishi kwa akili zetu. Hatuwezi kuishi maisha ya Ukristo kwa njia ya elimu ama nguvu za kimwili. Tunaishi haya maisha kwa njia ya imani tu, na hakuna jambo lingine. Na hakuna kingine kinaweza kuushinda ulimwengu isipokuwa imani. Na hiyo ndiyo sababu tunahitaji kuwa na hii imani kila wakati ili tuweze kuwa washindi juu ya ulimwengu huu. Na hiki kizazi ambacho tunaishi ndicho kizazi kiovu sana katika historia ya ulimwengu. Ujumbe unatuambia kwamba uovu wa kila kizazi umekusanywa na kuwekwa katika kizazi hiki. Kwa hivyo ukiangalia kila roho chafu na kila upotovu ambao umewahi kuwa katika Biblia wakati wowote katika historia, utaupata siku ya leo. Siku ya leo roho ya Kaini inapatikana hapa mwishoni mwa dahari. Roho ya Yezebeli inapatikana hapa. Roho ya Kora, watu wa kupinga mjumbe, inapatikana hapa siku ya leo.
Roho ya Sodom na Gomora inapatikana hapa. Ukahaba wa siku ya Nuhu unapatikana hapa. Nabii anasema ya kwamba uovu wa kila kizazi umekuja na kujumlishwa katika kizazi hiki. Na anasema hiki ndicho kizazi kiovu sana tumewahi kuwa nacho, the evil of this age. Na tunaweza kuona katika kitabu cha Ufunuo kuna wale wapanda farasi, lakini mpanda farasi ni mmoja, ni yeye anabadilisha rangi kutoka wakati mpaka mwingine. Na siku ya leo wakati muhuri wa nne unafunuliwa, tunaona yule farasi wa kijivujivu akitokea, na ni kusema ni nguvu za shetani zimewekwa pamoja. Ni rangi ambazo zilitangulia pale, rangi nyeupe, farasi mweupe na mwekundu na mweusi, sasa zinajumlishwa na inakuwa ni farasi wa kijivujivu na ambaye ana nguvu zaidi. Hivi kwamba nabii anasema imekuwa ni vigumu sana siku ya leo kupingana na nguvu za shetani kwa sababu zimeimarika sana nguvu za shetani. Na hiyo ndiyo sababu mwaminio naye anatakikana aweze kuimarika katika imani, aweze kushindana na nguvu za shetani. Hebu tusome ujumbe hapa ambao unaitwa ninawezaje kuwa mshindi ama kushinda. Nataka tusome pale aya ya 44 na 45. How can I overcome? Nataka usikize hapa vile anavyosema. Anasema hivi, we see this age that we are living in. Tunaweza kuona hiki kizazi ambacho tunaishi. It is one of the grandest ages of all ages. Ni kizazi mojawapo katika vizazi vizuri sana katika vizazi vyote. This Laodicea church age is the grandest of all the church ages because it is the ending of time and the blending of eternity. Ni kizazi cha ajabu sana kwa sababu ni mwisho wa nyakati za kanisa na kuweza kuingia kwa umilele. Na kisha anasema hivi, then it is the greatest sinful age, na ndicho kizazi ambacho ni cha dhambi kabisa kuliko vizazi vyote. It is more sin in this age than has ever been. Kuna dhambi zaidi katika kizazi hiki kuliko wakati mwingine wote. And the powers of Satan is many times harder to fight against than it was in any age. Na anasema ya kwamba inakuwa ni vigumu sana kupigana na nguvu za shetani kuliko ilivyokuwa katika vizazi vingine, kwa sababu nguvu hizi kama vile nimesema hapo awali zinaletwa pamoja. Here anaongea sasa juu ya wakati uliopita, wakati wa wafia imani. Here back in early ages, a Christian could for his profession of belonging to Christ could be beheaded for it. He could be killed and put out of his misery and go to meet God quickly. Mkristo kwa sababu ya kuwa mwaminio, mfuasi wa Yesu Kristo, angekatwa shingo auawe, lakini sasa anauawa na mateso yake yanaondoka kwa haraka, kwa sababu akiuawa hana maumivu tena na anaenda kukutana na Mungu. Hivyo ndivyo ilikuwa inafanyika, na ndio sababu huwa tunaongea juu ya wafia imani. Lakini nabii anasema hivi, but the enemy, lakini siku ya leo ni changamoto zaidi kuliko hata wale walikuwa wanauawa kimwili. Maana Yesu alisema ya kwamba msiogope wale ambao wanaua mwili na baada ya kuua mwili hawana lingine wanaweza kufanya. Wanaachwa tu na maiti ya Mkristo, lakini Mkristo ameshaenda. Msiogope hao, muogope yule ambaye anaweza kuangamiza nafsi na angamiza mwili katika moto, na huyo ni Mungu. Anasema hivi siku ya leo, ili uweze kuona changamoto ni kubwa sana siku ya leo, kwa sababu siku ya leo udanganyifu ni kitu cha hatari kuliko vile Mkristo alikuwa anauawa wakati ule, maana alikuwa anauawa mwili, lakini wakati shetani analeta udanganyifu ananuia kuua nafsi, na mtu akifa nafsi ameisha milele. But now the enemy has come in the name of the church and it is too deceiving. Anasema adui sasa amekuja kwa jina la kanisa na ni jambo la kudanganya sana. This is the great age of deception. Hiki ndicho kizazi kikuu cha udanganyifu. When Christ said so, the two spirits would be so close in the last days till it would deceive the very elected if it was possible. Kristo alisema ya kwamba roho hizi mbili zitakaribiana sana wakati wa mwisho, hivi kwamba kama ingewezekana zingedanganya hata wateule, lakini haiwezekani. Remember, Christ spoke of an elected people for the last day. Kumbuka Kristo aliongea kwamba kungekuwa na wateule, watu wateule wakati wa mwisho. It would deceive the very elected if it were possible. Hii roho itakaribiana na ukweli sana hivi kwamba kama ingewezekana ingedanganya hata na wateule. The people so live. Sikia hapa sasa uone vile shetani anakuja kwa njia ya udanganyifu. The people so live, people can live a clean, holy life, not be sinful, adulterers and drinkers and liars and gamblers. They can live above that and still not with it. Watu hata wanaweza kuwa hawaishi katika uzinzi, na haya mambo yametajwa hapa ya kucheza kamari na kunywa pombe na mambo kama hayo, na hawa watu hawako na Mungu kwa sababu ni kizazi cha udanganyifu. Ni kizazi cha udanganyifu. Na mtu anaweza kuwa amejaa pepo lakini anaonekana ni mtu smart, amevaa suti na mambo kama hayo, na mapepo wako ndani yake, hasa mapepo wa kidini wako ndani yake. Ni kizazi cha udanganyifu, na hata hivyo ni kizazi kizuri kwa mwaminio, kwa sababu kizazi hiki ni wakati neno linafanyika mwili, na nabii anasema ni kizazi ambapo tunashuhudia wakati ukiisha na umilele kuingia. Tunashuhudia maana tumefika mwishoni mwa dahari. Lakini ningetaka kusema ya kwamba kizazi hiki kina pressure kubwa sana, shinikizo kubwa sana kwa mwaminio, kwa sababu nabii anasema jehanamu imemiminwa juu ya uso wa ulimwengu. Ndio sababu unaona wakati alikuwa ameenda kuzimu akiwa na miaka 14, na akaona watu ambao wamepotea pale, na ni mazingira mabaya sana. Anasema ni heri kuwa katika ziwa la moto kuliko kuwa kuzimu, ingawa kuzimu haina moto. Na baada ya miaka 40 akaona watu hao huku duniani. Wakati alikuwa ameenda na mke wake mahali kwenye supermarket, akaona wale wanawake alikuwa ameona kule kuzimu wanapanda kwa ngazi wakija mahali juu katika supermarket. Akasema ya kwamba jehanamu ama kuzimu inatengenezwa hapa duniani. Ndio sababu unaona watu wamekuwa na tabia ambazo si za kawaida siku ya leo. Wamekuwa na tabia ambazo si za kawaida siku ya leo, ni kwa sababu ya ushawishi wa kutoka kuzimu. Katika ule ujumbe ambao unaitwa elimu juu ya pepo, demonology, anasema ya kwamba binadamu walio hapa duniani wanashawishiwa aidha kutoka juu ama kutoka chini. Wanashawishiwa na Roho Mtakatifu na Mungu, ama wanashawishiwa na mapepo kutoka kuzimu, watu walio hapa katika uso wa dunia hii, kwa sababu Mungu yuko hapa na Ibilisi naye yuko hapa. Mungu anatafuta watu wake, Ibilisi naye anatafuta watu wake aweze kuwa mfalme juu yao. Nabii anasema mbegu hizi mbili zote siku ya leo zinafikia kilele chake, zinafika kilele, na anasema walimwengu siku ya leo wanafanya uchaguzi, mtu ataanguka upande upi. Lakini tunajua mambo yote Mungu aliyakamilisha kabla ya misingi ya ulimwengu. Na wakati unaingia katika haya maisha, unaingia katika haya maisha ili uweze kutambua nafasi yako maishani na uweze kuingia katika nafasi yako, uweze kumuishia Mungu, kwa sababu hilo ndilo kusudi la kuwa katika haya maisha. Na ndio sababu huwa tunasema mapenzi yako yafanyike, sio mapenzi yetu, lakini mapenzi yako yafanyike. You came here to discover your position in the economy of God. Ulikuja hapa utambue mahali pako katika uchumi wa Mungu na uweze kuingia katika position yako. Na siku ya leo ni siku ya Efeso, na Efeso ni kuweka kila kitu mahali pake, tukiwa chini ya lile jiwe la kilele, tukiwa chini ya uongozi wa Kristo, kila kitu kinawekwa mahali pake. Hiyo ndiyo Efeso. Na shinikizo hii ni kubwa sana kwa sababu kuzimu imeletwa hapa, na hata sisi tunaweza kuhisi hiyo shinikizo, hiyo pressure, wakati ambapo tunachangamana na watu wa ulimwengu, kwa sababu watu wako na roho za kila aina. Ndio sababu unaona mauaji, unaona uzinzi katika jamii, yale mambo yote yanafanyika na dini ya uongo na kila kitu, ni kwa sababu ya ushawishi kutoka kuzimu. Unaingia ndani ya watu na kisha hawa watu unanyangamana nao.
So you are rubbing shoulders with hell. Kwa sababu hawa watu tunakutana nao, tunasoma nao, tunaishi katika ujirani, you know that kind of thing, kila mahali. Na hawa watu ni dhihirisho la kuzimu, kwa sababu kuzimu iko ndani. Kwa mfano, nabii anasema unaona mwanamke mrembo lakini amejipaka rangi, amevaa high heel, alafu anatembea kule twisting kule barabarani, anasema ni nyoka. Nabii anasema ni nyoka, haionekani kama ni hivyo, lakini anasema ni nyoka. Anasema she is even twisting like a snake. Anasema anaweza kuonekana kama ni mrembo huku nje, wale ambao dunia inaita slay queen, lakini anasema kuzimu iko ndani, hell is on the inside. Anasema hivyo. Na anasema mwanamke ambaye hana maadili anaweza kupeleka wanaume wengi kuzimu kuliko vilabu vyote vya pombe katika nchi. Anaweza kufanya hivyo kwa sababu ni kizazi cha shinikizo, is the age of pressure. Na hiyo pressure ni nyingi sana, na huwezi kushinda hii pressure kwa njia ya mawazo yako, kwa elimu ama kwa nguvu ya mwili. We need supernatural faith. Tunahitaji imani ya kiungu tuweze kushinda hii changamoto ya hiki kizazi. Na shetani ametengeneza Edeni yake tayari kupitia miaka 6,000, na sasa kile ambacho kinafanyika ni kwamba hivi karibuni atavikwa taji na watu wake, aweze kuwa mfalme juu ya hawa watu wote, aweze kuvikwa taji juu ya hawa watu wote. Na hii Edeni ya shetani tunajua imetengenezwa kupitia maarifa na sayansi na mambo yote ambayo yanampinga Mungu. Yale mambo yanapinga Mungu ya sayansi na filosofia na maarifa ndiyo shetani ametumia kuweza kutengeneza Edeni yake. Na sasa imefika kilele chake. Sasa ni wakati wa shetani kuvalishwa taji na watu wake. Ndio sababu biharusi akinyakuliwa, Ibilisi ataingia katika yule nabii wa uongo, yule papa, pepo aliyo ndani ya yule papa atatoka na Ibilisi ataingia ndani yake aweze kuwa mfalme juu ya hawa watu walio katika ulimwengu. Kwa sababu huu ni ufalme wake, ni Edeni ya shetani, na yeye ni mfalme juu ya hii Edeni ya shetani. Na ingawa sisi tuko hapa katika hii dunia, sisi sio wa ulimwengu. Tuko katika ulimwengu, lakini sisi sio sehemu ya utaratibu wa dunia hii. We are not part of the system of this world. Sisi ni raia wa mbinguni ambao wanaishi hapa duniani kwa muda. Na tumekuja hapa si tuweze kuchukua roho iliyo na watu wa ulimwengu, lakini tuweze kuonesha roho ya mahali tumetoka. Tulitoka mbinguni tukaja duniani, na tuko hapa tuweze kuonesha roho ya mahali tumetoka. Mashahidi wa Bwana Yesu Kristo. Ndio sababu katika kila kizazi Roho Mtakatifu anaongea na yule mshindi. Anasema yule ambaye atashinda katika hiki kizazi atafanyiwa hivi na vile na vile vingine. Mambo haya yote. Na siku ya leo, ili ujue tunahitaji imani ya kuweza kushinda changamoto za kizazi hiki. Unajua maandiko yanasema yale yaliyo ya Kaisari mpatie Kaisari, na Kaisari inamaanisha serikali. Lakini sio kila mahali unaweza kutii serikali, sio kila mahali. Ni mahali ambapo sheria haipingani na neno la Mungu, hiyo ni sawa. Ukiambiwa lipa ushuru, hiyo ni sawa. Peleka watoto shule, hiyo ni sawa. Lakini kuna mambo huwezi kufanya eti kwa sababu serikali imesema. Wakati wa Danieli, wakati ilisemekana ya kwamba wakati wa kina Shadrach lazima watu waabudu ile sanamu ambao Nebukadnezar alikuwa amesimamisha mahali. Huwezi kusema sasa unatii serikali ambayo inakuambia ukaabudu sanamu. Na huu ni wakati wa shinikizo, na hivi ndivyo shetani anafanya. Sheria zinatungwa za kuhalalisha dhambi. Ndio sababu unaona siku ya leo bendera ya mashoga karibu inapepea kila mahali. Unaenda kule Marekani, unaona bendera ya Marekani kuna mahali katika labda taasisi fulani imesimamishwa pale inapepea, na ya mashoga iko hapo kando. Ni hicho kizazi. Ikifika mahali uambiwe, lakini hata na wewe tungetaka uweke bendera kama hiyo kwako nyumbani, huwezi kuweka ati kwa sababu serikali imesema. Na unajua sheria zinazidi kutungwa chini ya uvuvio wa shetani za kuhalalisha mambo ya kuzimu. Ili yale mambo yalikuwa yanasemekana ni haramu, sasa yasemekana ni halali. Ukiuliza kwa njia gani? Sheria inasema hivyo. Lakini hii sheria imetungwa kishetani. Na nafikiri tunaona jambo hilo. Kwa mfano, wakati walitaka kumshika Daniel kwa sababu ya wivu, Walitunga sheria ambayo ilitungwa kwa nia chafu na ilitungwa chini ya uvuvio wa shetani hiyo sheria, na ikasema ya kwamba hakuna kuabudu Mungu mwingine kwa mwezi mmoja. Unaona hiyo sheria inatungwa kwa nia chafu kwa sababu kusudi ni kumshika mtu fulani. Na wakaangalia wakaona huyu ni mtu mwenye haki. Ikiwa ni dhambi mnatafuta ama uhalifu katika maisha yake, hamtampata. Namna tu ya kupata huyu mtu sasa itabidi tuangalie maneno yake ya dini yake, maneno ya imani yake, na tuweke sheria ambayo itambana kufanya jambo hilo, hivi kwamba akilifanya tutasema amekiuka sheria ya nchi. Kwa hivyo ni mtego anawekewa. Na wakawa wakimwangalia kila wakati waone kama atakiuka hiyo sheria. Lakini Danieli aliendelea kuomba Mungu kama kawaida. Na ndipo sasa wakajipatia udhuru wa kumshika na kumweka katika tundu la simba. Na ni kama wakati wa kina Petro, wakati waliinua yule mtu mlemavu, baadaye wakashikwa na wale viongozi wa dini, wakapigwa mijeledi na wakaonywa wasihubiri kwa jina la Yesu Kristo. Unaona? Sasa kama ni sheria imewekwa ya kwamba usihubiri kwa jina la Yesu Kristo, kwa mujibu wa hiyo sheria inamaanisha ya kwamba ukihubiri kwa jina la Yesu Kristo baada ya kuonywa usihubiri kwa hilo jina, unakiuka sheria. Na sasa utashikwa. Ni sheria ambayo inatungwa ya kishetani. Kwa hiyo sio kila kitu unaweza kutii ati kwa sababu ni mamlaka ya nchi imesema. Tunatii kitu ambacho hakipingani na neno la Mungu, sio yale yanapingana na neno la Mungu. Na hapo inahitaji imani kuweza kusimama, kwa sababu najua shetani huwa anastawi sana mahali watu wamejaa uoga. Ikiwa anaweza kuweka uoga ndani ya watu, basi atafanya wale watu kumtii. Lakini imani ikiingia na kutoa uoga, basi hutajali kile ambacho watu watafanya ama kusema, kwa sababu unajua imani inashinda ulimwengu. Imani ndio inashinda ulimwengu. Na ukisoma pale Waibrania 11, mahali tunaongea juu ya mashujaa wa imani, wale watu wote ambao walipata ushindi, si kwamba walikuwa wanapitia wakati rahisi. Hakuna hata mmoja alipitia wakati rahisi. Wote walikuwa wanapitia wakati mgumu sana. Wote walipatana na changamoto kubwa sana ambazo huwezi kushinda kibinadamu. Na hiyo ndio sababu unaona imani ndio inasaidia, kwa sababu kila mmoja ili aweze kushinda hiyo changamoto ni kwa sababu alikuwa na imani, akaweza kusimama pale, akastahimili kile ambacho kilikuwa kimesimama mbele yake, na akaweza kuwa na ushindi kwa njia ya imani. Na kwa sababu yale mambo yaliwekwa pale yaweze kuwa ni kielelezo kwetu, basi tunaweza kuangalia pale tuone vile walishinda na tujue vile tunafaa kushinda katika siku yetu. Kwa sababu siku ya leo Ibrahimu hayuko jukwani, Samson hayuko jukwani, Elia hayuko jukwani, ni wewe na mimi tuko jukwani. Sisi ndio tuko jukwani. Unaona? Na ili tuweze kuwa na ushindi juu ya changamoto ya wakati huu, ndio sababu tunahitaji imani. Kwa hivyo unaweza kuona mpaka sheria zinatungwa siku ya leo kuhalalisha dhambi, kuhalalisha mambo ya kuzimu, mambo ambayo ni kinyume na neno yanafanywa legal, yanafanywa legitimate, eti kwa sababu kuna sheria ilitungwa, na hiyo sheria imetungwa kishetani, kwa sababu ni sheria za binadamu na hazina uvuvio wa Mungu. Na ni Ibilisi anavuvia watu walete sheria za kukandamiza mambo ya Mungu na kuimarisha ufalme wa shetani. Na sisi tungali katika hii dunia, Mungu hajatuondoa. Kwa hivyo tunahitaji kitu cha kutusaidia kushinda mambo haya, kuweza kuwa na ushindi juu ya mambo hayo. Pressure iko kila mahali. Hata wale watu ambao mnafanya kazi na wao wanakuweka pressure, wanakuambia hili jambo si mbaya, na unaona ni kitu kiovu, lakini wanakuambia ni sawa, kwa sababu ni shetani amewavuvia kukujaribu wewe. Unaona jambo hilo? Wakati Israeli walikuwa pale kwa siku 40 na Goliath wanaamka kila siku na anaanza kuwadhihaki na kusema leta mtu, walikuwa chini ya shinikizo, they were under pressure, na wakaogopa sana kwa sababu ya kimo cha yule mtu. Waliogopa sana na hakuna mtu ambaye angekuja kupigana naye kwa siku 40. They were under pressure. Wanamwangalia hivi, wanasikia sauti yake vile anaongea, wanaogopa kwa sababu ya sauti na kwa sababu ya kimo chake, wanatembea kwa hisi za mwili. Lakini siku ya 40 wakati Daudi aliwasili, Hakuwa na kimo kama kile cha yule mtu, na hakuwa na madai yoyote. Kile ambacho alikuwa nacho na imani, kwa sababu alikuwa amepakwa na Roho wa Mungu. Wakati nabii alimtia mafuta, Roho wa Mungu akampaka, na sasa akaja kupigana na huyu mtu. Akaja kupigana na huyu mtu, na tunajua hakuangalia kimo cha yule mtu. Alikuwa anaangalia ahadi ya Mungu. Kwa sababu wakati unaishi maisha ya Ukristo, Mkristo hatembei kwa kile anaona na macho. Anatembea kwa kile moyo wake unaungama. What your heart confesses. Anatembea kwa imani. Yeye sasa, yeye hakuona mtu ambaye ataangamiza Israeli, aliona mtu ambaye amekatwa kichwa tayari, kwa sababu nabii anasema imani ni ono la mbali, is a long range vision, ni kuweza kuona mbali kwa macho ya imani. Na hiyo shinikizo ikaondolewa kutoka kwa wana wa Israeli, kwa sababu wale wengine katika wana wa Israeli wangekuwa na ujasiri sasa wa kupigana na kuwaua Wafilisti baada ya yule mtu kuondolewa pale, baada ya pressure ya siku 40. Na hiyo ndiyo pressure pia ambayo akina Meshach na Shadrach na Abednego waliwekewa na mfalme, ya kwamba lazima waabudu sanamu, lakini wakasimama pale wakasema liwe liwalo, Mungu ana uwezo wa kutulinda kutokana na hili jambo, na kama hata tulinda hatutaabudu sanamu. Na Mungu akajionyesha ya kwamba alikuwa upande wao. Wakati waliwekwa pale, Mungu akawa pamoja nao. Na wale ambao walikuwa wamewafitini walipowekwa pale, wakaangamizwa na ule moto. Na ule moto haukuangamiza hawa vijana wa Kiebrania. Lakini ni kwa sababu walikuwa na imani. Na Danieli hivyo hivyo. Na ni lazima imani, faith must be fed. Lazima imani iweze kuimarishwa. Danieli alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Nabii anasema bi harusi wa Kristo kuna mambo matatu amelazimishwa ama ameambiwa lazima awe nayo. Lazima awe na neno katika maisha yake, lazima awe na roho wa Mungu, na ni lazima awe ni mtu wa maombi. Na Danieli imani yake alikuwa anaimarisha kila wakati, anaomba mara tatu kwa siku. Na hiyo ndio sababu unaona hakuwa na woga hata wakati walimweka katika tundu la simba, kwa sababu alikuwa na imani ambayo ilikuwa inaimarishwa na kuwa na ushirika na Mungu. Imani inaimarishwa kwa sababu ya kuwa na ushirika na Mungu kupitia neno lake. Nabii anasema you are now communing with God through his word. Hivi sasa unashiriki pamoja na Mungu kupitia neno lake. Lakini wakati ambapo unazidi katika mambo ya ulimwengu, labda kutoka asubuhi mpaka saa 7 uko katika TikTok na saa 8 unaingia betting, huwezi kuwa na imani. Wakati changamoto itakuja pale, itakuangusha. Itakuangusha kwa sababu umekuwa ukilisha yule mbwa mweusi. Si mnakumbuka lile jambo yule mtu alimwambia nabii, tangu niokolewe kuna mbwa wawili wanapigana ndani yangu, mweusi na mweupe. Nabii akauliza yule chief wa Wahindi kule Canada, ni mbwa yupi ambaye anashinda? Anasema inategemea na yule ambaye ninamlisha mimi. Nikimlisha yule mweusi kusema mambo ya ulimwengu, ni huyu ambaye anakuwa mkubwa na yule mwingine anazidi kuwa mdogo. Nikimlisha yule mweupe ni kusema ni mambo ya Mungu, ni neno la Mungu, basi huyo anazidi kuwa mkubwa. Na sasa watu wakilisha mbwa mweusi katika ujumbe hawawezi kuushinda ulimwengu. Ulimwengu utakuwa na mamlaka juu yao. You must feed the white dog, my brother. Na hiyo ni kusema ya kwamba ni kuwa na ushirika na Mungu kupitia neno lake, kupitia maombi, imani yako iweze kuimarika, uweze kuushinda ulimwengu. That is what we must do in order to overcome the world. Ni kama Esta naye, unaona Wayahudi walikuwa wamepangiwa siku ya kuuawa, na Esta akatumiwa ripoti ya kwamba aende mbele ya mfalme ili aweze kuwatetea. Na kwanza akawa anasinzia, hakuwa anaona vizuri jambo hilo, mpaka sasa ujumbe ukaja tena ukiwa una ukali zaidi. Sasa akaamka kutoka usingizi wake, akasema kama ni kuangamia na niangamie, lakini lazima niende mbele ya mfalme. Na akaenda pale kwa imani, na kupitia imani yake aliweza kuokoa Wayahudi kutokana na hiyo presha ambayo walikuwa wamewekwa. Barua zimetumwa kila mahali katika ufalme ya kwamba siku fulani muinuke muue hawa watu. Unaona jambo hilo. Lakini kukawa na mtu ambaye alipata ono la imani. She caught a vision of faith. She caught a revelation of faith. Akapata ono la imani ili aweze kukabiliana na hilo jambo wakati huo. Na haya mambo tunajua yalikuwa ni kivuli cha wakati wa leo.
Kwa mfano, wakati Esa aliinuka aweze kukabiliana na jambo hilo, kwa sababu kuna mtu ametunga sheria, kasema hawa watu watauawa siku fulani, na tumekuja kuona hawa watu wana sheria ambazo haziambatani na watu wengine, na hivyo ndivyo ujumbe unafanyiwa siku ya leo. Investigation inaendelea, uchunguzi dhidi ya ujumbe unaendelea. Hawa watu wanaamini uzao wa nyoka, na tunajua watu wote ni wa Mungu. Hawa watu wanasema hakuna utatu, na tunajua Mkristo ambaye ni soba anaamini Mungu katika utatu, watu watatu ambao wanaishi milele. Naona mambo kama hayo. Sasa uchunguzi unafanywa dhidi ya ujumbe ili kuharamisha ujumbe siku ya leo. Na hivyo ndivyo walifanya siku ya Haman, kwa sababu alikuwa anataka kusujudiwa, lakini akaona kuna mtu ambaye hasujudu pale, akaamua ni heri niue hawa watu. Na unajua leo kuna sanamu nyingine ambayo inahitaji kusujudiwa, sanamu ya mnyama. Na wale ambao hawatasujudu basi haki zao zinaondolewa na wanapangiwa mauaji ya halaiki. Lakini tunajua biharusi atapitia hali ngumu, lakini hatauawa. Hatauawa, miili yetu itageuzwa tuweze kunyakuliwa. Lakini hiyo si kusema hutapitia changamoto. Changamoto iko na ni kubwa, na ndio sababu tunahitaji imani saa hizi ya kutusaidia kupigana na hili jambo. Nabii anasema katika ujumbe Third Exodus kutoka kwa 3, anasema wakati Farao alikuwa anazidi kuimarika katika nguvu zake za kishetani ili awanyanyase zaidi na zaidi wana wa Israeli, wakati huo huo nguvu ya Mungu ilikuwa inakomaa jangwani katika mtu mmoja, katika Musa kule jangwani, mahali ambapo watu hawaoni na hawana habari. Nguvu ya Mungu ilikuwa inakomaa kwa sababu ilikuwa imepangwa ya kwamba nguvu hizi mbili kuna wakati zitakutana, kutakuwa na mchuano. Mungu akiwa ndani ya Musa na Farao, na shetani akiwa ndani ya Farao, wangekutana siku moja. Na siku ya leo wakati mpinga Kristo anazidi kuimarika kupitia madhehebu na njia zake zote, naye Mungu anaimarika ndani ya biharusi wake. Biharusi si wengi kwa idadi, lakini nguvu zote za Mungu zinawekwa ndani yao ili tuweze kuwa na mchuano wa mlima Zayuni. Sasa unaweza kuona shinikizo iko kila mahali. Watu wako na pepo ndani yao, na shetani amewashawishi, shetani amewanang'anya, na hawa watu tunakutana na wao na wanajaribu kuweka haya mambo ndani yako. Upotofu unaenezwa kila mahali siku ya leo. Tunaishi kizazi cha mawasiliano, information age, na media, vyombo vya habari vinatumika kueneza ajenda ya shetani, na mambo ambayo tunajua ni kinyume na neno sasa yanahalalishwa na yanaletwa kila wakati kwa njia ya matangazo ya biashara, advertisement, ili mwishowe yaondoe resistance ya watu na yaweze kuingia ndani yao. Hivyo ndivyo shetani anafanya. Anafanya hivyo siku ya leo. Ni shinikizo kubwa sana. Ni shinikizo inakuja juu ya hiki kizazi. Na ndio sababu unaona watu walio katika ulimwengu watadanganyika kwa sababu hawana nanga kwa ajili ya nafsi zao. Na unajua ukikataa neno, basi umempatia shetani ruhusa aingie ndani yako. So you can see the word is a gatekeeper. Neno ndio linalinda pepo asiingie katika maisha ya mtu. Lakini ukikataa neno, nabii anasema umefungua mlango, shetani afanyike mwili ndani yako. We need the word of God. Na tunahitaji kwanza kuzaliwa mara ya pili. Na tukizaliwa mara ya pili tunahitaji kulishwa neno ili tuweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Uweze kuwa ni mtu mzima ambaye haogopi mambo ya shetani, ambaye haogopi ufalme wa giza, kwa sababu ni mtu ambaye ameimarika, amekuwa ni kama Yesu Kristo. Najua Yesu Kristo wakati Pilato alisema niko na uwezo wa kukufungua ama kukufungulia, kukufunga ama kukufungua, Yesu alimwambia huna uwezo, isipokuwa Mungu akujalie wewe huna uwezo. Na ni lazima ifike mahali ambapo Ibilisi hana uwezo juu ya biharusi. Lazima ifike hapo. Lazima ifike mahali ambapo hakuna pepo aliye na uwezo juu ya biharusi. Unaona, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, Ibilisi si mtoto wa Mungu, ni kiumbe cha kuangamizwa katika ziwa la moto. Na hata nguvu shetani aliyo nayo ni nguvu ya Mungu ikiwa imepotoshwa, kwa sababu hana kitu cha asili. Mambo yake yote ni impersonation. Mambo ya shetani yote ni mambo ya Mungu yakiwa yamepotoshwa, maana hana kitu chake cha asili. Lazima tuimarishe imani yetu. Wakati Eliya alikuwa amelala kule porini kwa sababu ya kuandamwa na Yezebeli, Malaika alikuja akamlisha mara mbili na akamwambia lazima ule kwa sababu safari ni ngumu. Na wakati alikula kile chakula, alienda kwa siku 40 mpaka akanyakuliwa. Na siku ya leo tuna chakula, kile kilikuwa chakula cha kawaida, na ni mfano wa siku ya leo tuna chakula cha kiroho. Na hiki chakula ambacho Mungu ametujalia siku ya leo ni hiki unahitaji kuweza kukabiliana na hii hali ngumu. Hakuna kitu kingine kinaweza kushinda ulimwengu isipokuwa imani, na huwezi kuwa na imani nje ya kizazi, nje ya ujumbe wa kizazi chako, kwa sababu ni neno linaleta imani. Na huwezi kuleta ujumbe wa Luther hapa tuweze kuwa na imani. Ulipitwa na wakati. Na Wesley na Wapentekoste, ujumbe huo hauwezi kutusaidia. Lazima uwe ni ujumbe wa siku ya leo, lazima iwe ni ufunuo wa neno la Mungu uweze kutusaidia siku ya leo. Tunahitaji imani kwa sababu changamoto iko kila mahali. Tunakutana na watu wanajaribu kutushinikiza katika mambo ya dunia hii, kama ni media, vyombo vya habari, mashirika ya habari, mambo haya ya kishetani wanasukumia watu kila wakati. Nafikiri tunaona mambo haya. Mambo ya kishetani yanasukumwa kila wakati. Watu wanatoka Marekani wanakuja wanasema hapa ni lazima mkubali ya kwamba hawa watu ambao ni mashoga ni watu kama ninyi, wana haki zao, na muwakumbatie na muishi pamoja nao na muamini ajenda yao. Na Marekani wanasema ya kwamba hilo ndilo mnahitaji kufanya ili tuweze kuwapatia msaada. Sijui kama unaona sasa. Na hayo ndiyo yanasemekana mataifa yaliyoendelea. Huyo mtu yuko timamu kweli? Mtu ambaye anakushinikiza jambo la kishetani na nchi iliyoendelea, huyo mtu yuko timamu? Hatuwezi kuchukua watu kama wale kuwa vielelezo. Tunajua hawa ni watumishi wa shetani. Ni heri usalie katika umaskini wako katika ulimwengu wa tatu, lakini uwe na ushirika na Mungu. Lakini si upatiwe pesa na mtu ili uweze kuingia katika upotovu, kwa sababu huyu ni shetani akitaka uangamize nafsi yako. Hiyo ndiyo pressure. Na wakati sheria zinapitishwa kama vile Uganda walisema tutaua mashoga, basi Marekani nasema tumeona hilo jambo na tutaondoa misaada. Angalia hiyo pressure. Sasa kama watu hawana msimamo, wanaona kama misaada itaondolewa tutakuwa maskini, nchi yetu itaporomoka kiuchumi, wacha tukubali tu, kwa sababu hakuna msimamo. Na walimwengu wanaweza kubali mambo hayo kwa sababu wao ni kama Esau, wanataka msaada wa kimwili. Lakini muaminio ni mtu tofauti. Hajali kile kitaenda ama kile kitakuja, anasimama na neno la Mungu. Hiyo ni pressure inaletwa kutoka kila kona. Mambo mengi sana ya ibilisi. Elimu inaletwa kama vile Marekani zamani, unaona walikuwa kama wanaanza mikutano ya hadhara, wanaanza na ombi. Siku ya leo hakuna maombi katika mikutano ya hadhara. Wanasema dini ni nyingi, si Ukristo peke yake. Unaona? Kama ni kufundishwa mambo ya Mungu katika shule, religious education ikatolewa, wakaleta mambo ya Charles Darwin ya kwamba binadamu alitoka kutoka kwa wadudu na mambo kama hayo, kwa germs. Mambo hayo ndiyo sasa yakaletwa, watu wakaamini mambo kama hayo. Na hiyo ndiyo nchi ilikuwa ya Ukristo kila mahali. Nabii anasema Marekani imeisha. Na hata ukileta Abraham Lincoln umweke katika kila jimbo la Marekani haiwezi kukombolewa. Anasema imeenda kupita vile inaweza kukombolewa. Ni watu binafsi ndio Mungu anaita ili aweze kuwaokoa. Hebu tusome kwa haraka hapa ili tuweze kumaliza kabla ya wakati kwenda sana. Ningetaka kusoma ujumbe hapa ambao unaitwa Faith is our Victory, ya kwamba imani ndiyo ushindi wetu. Mstari wa 62 unasema, now faith is a conqueror, faith is an overcomer. Nasema imani ni mshindi. It is not just a peacemaker. Imani haileti tu amani, it overcomes, inashinda. Faith is a victory that overcomes the world. Imani ndiyo ushindi ambao unashinda ulimwengu. What does it do? What is faith? What is to conquer? Conquer and victory is the same thing. To conquer means to beat down, to override, to handcuff, to throw into prison. Anasema ya kwamba ushindi unamaanisha ni kupiga kitu na kukishinda Na kukifunga pingu na kukiweka katika jela. It means that the sin that once ruled you, you rule it now. Anasema ya kwamba inamaanisha ya kwamba dhambi ambayo ilikutawala wakati mmoja, sasa unaitawala. It means that you have overcome it. Inamaanisha ya kwamba umeishinda. You have whipped it, umeichapa. You are greater than it is. Anasema ya kwamba wewe ni mkuu kuliko ile dhambi sasa. Na mstari wa 44, wa 64 papo hapo, paragraph 64 inasema, and faith is a victory that overcomes every curse of the devil. Anasema ya kwamba na imani ndiyo ushindi ambao unashinda kila laana ya shetani. Faith is a victory. Anasema imani ndiyo ushindi. Faith in what? Na ni imani katika nini? Not faith in your church, not faith in your creed, not faith in some man. Sio imani ndani ya kanisa fulani, sio imani ya kanuni za imani, na sio imani katika mtu fulani, but faith in Jesus Christ. Lakini ni imani ndani ya Yesu Kristo, who made the promise, that is the victory. Imani katika Yesu Kristo ambaye alifanya ile ahadi, ule ndio ushindi. What is it? Faith. Unaweza kusema my arm is still crippled. Wacha tuseme labda mtu aliombewa na mkono wake ni mlemavu, but faith is a victory. I still feel sick. Unaombewa lakini unasema ningali ninahisi ni mgonjwa, but faith is a victory, it overcomes the world. Tunahitaji imani yetu iweze kulishwa na neno la Mungu. Ndio sababu Paulo anasema akiongea na kanisa la Waefeso, ninawaombea muweze kutiwa nguvu katika yule mtu wa ndani. I pray that you might be energized strengthened in the inner man. Tuweze kutiwa nguvu katika yule mtu wa ndani. Imani yetu iweze kuimarishwa na Roho Mtakatifu kwa sababu ya kushinda ulimwengu. Kwa hiyo tunahitaji kuzaliwa mara ya pili, kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Na baada ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu, hausimami pale, lazima imani yako imarishwe. Maana maandiko yanasema tunatoka utukufu mmoja na kwenda mwingine. Lazima nabii anasema ukizaliwa mara ya pili unaongeza neno juu ya neno. You must add word on word on word mpaka uweze kuwa na kimo cha Yesu Kristo. Unajua huwa tunasikia Ibrahimu kwa imani alifanya hivi, Musa kwa imani alifanya hivi, alifungua bahari ya Shamu na yale mengine yote. Eliya alipigana na wale manabii na kuwashinda. Sasa tunasoma ikiwa historia, but now the situation is brought before you. Sasa unaambiwa sasa changamoto ni wewe utapitia. Kile ambacho unaona wale walipitia sasa kimeletwa kwako. You must also have your time. Lazima uwe na wakati wako wa kukutana na hizi changamoto na huwezi kuepuka. Sijui kama unajua huwezi kuepuka. Kuna maombi huwezi kuomba, huwezi kupiga magoti uambie Mungu ninakuomba usikubali hii squeeze iweze kutokea. Kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa unapigana na mpango wa Mungu. Lazima squeeze itokee. Mungu kuna vile amesema squeeze ikija atafanyia watoto wake. Lakini si uombe isije hapa, lazima ije hapa, lakini tunajua Mungu ana suluhisho kwa sababu ya ile shinikizo. So the hour is here, my brother, for you to face a trial. Sister, kama vile wengine ambao walitutangulia walikuwa na saa yao ya kujaribiwa, saa yako ya kujaribiwa, saa yangu ya kujaribiwa imewasili sasa duniani. And things are going to get tougher. Mambo yatakuwa magumu kuliko vile unayaona kwa sasa. The only way you can prepare against that, namna tu ya kujiandaa dhidi ya jambo hilo ni imani yetu iweze kuimarishwa. Na hiyo ndio sababu tunakuja tunasikia neno kila wakati, na Mungu anavuvia neno lake, anapaka watumishi wake walete neno ili imani hiyo iweze kuimarika ndani yetu. Because we must go through trials. Lazima tupitie majaribu. Ningetaka tuweze kufika hapo, tuweze kuomba, tutakuja kuendelea. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ni wewe Bwana unastahili na ni wewe umetukuka. Tunatoa shukurani, tunaenzi jina lako na kusema wewe ni Mungu, tunasema unastahili. Mungu wetu, mbali tumekuja, ni wewe umetuleta, wewe ni Ebeneza, na tunaomba uzidi Bwana kutuongoza katika hii safari. Sisi hatuna uwezo wa kujiongoza, ni wewe tunategemea. Utuongoze Bwana kwa njia ya malaika wa Bwana ambaye ni Roho Mtakatifu. Ninaomba Bwana utusaidie ili tuweze kuishi maisha yetu kwa imani na sio kwa njia nyingine.
Tusitegemee kile tunaweza kugusa ama kunusa ama kuona kwa macho, lakini tuweze kuongozwa kutoka ndani na Roho Mtakatifu kwa njia ya imani, na tuweze kushinda ulimwengu. Ushawishi ni mwingi sana Bwana, na tunajua dhambi inapambwa inarembeshwa sana ili iweze kudanganya na kuvutia. Tusaidie kuona kupita mambo hayo ya ulimwengu, ili Mwenyezi Mungu mambo haya ya ulimwengu tuyakatae na kuyaweka chini ya miguu yetu, na tuweze kuwa na ushindi katika hiki kizazi, kwa sababu Roho Mtakatifu katika kile kizazi anatafuta washindi wa kile kizazi. Tusaidie tuweze kuwa na huu ushindi Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba ya kwamba uweze kunyosha mkono kwa sababu ya mahitaji mengi yaliyo miongoni mwetu. Tazama mahitaji ya kila ndugu na kila dada. Mungu wetu uweze kumsaidia katika masuala yote ambayo anahitaji msaada. Tusamehe dhambi na makosa Bwana. Tutakase maisha yetu kwa kila njia Bwana. Hebu tutembee kwa haki Mungu wetu, watu ambao hawana hukumu katika maisha yao, kwa sababu wanajua wameunganika na Bwana wetu Yesu Kristo. Wale wagonjwa ninaomba ya kwamba uweze kuwaponya kwa jina la Yesu Kristo. Shida zote unazifahamu, nyosha mkono Bwana ili kuhudumia kila mmoja kwa njia ya Roho Mtakatifu na kuweza kumkirimia yote ambayo anahitaji. Tunaamini ya kwamba umesikia ombi letu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.